Wala amurannahum falayubtikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Allah anatusimulia habari za Iblisi lain. Mmoja alianza akasema laanahu Allah, Allah amemlaani huyo kiumbe Ibilisi. Alipokuwa mbinguni katika ikulu ya mbingu ya saba, alisema waziwazi, akasema la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Allah umenilaani, sasa nasema nitachukua sehemu katika waja wako, nitachukua sehemu maalumu katika waja wako, sintakwenda zero, lazima nipate kundi ambalo tutakalo kwenda nalo motoni. Kisha akasema wala udhillannahum. Watu wa lugha wanafahamu, ameweka tasdidi, anasema kwa hakika nitawapoteza. Wala umanniyannahum, kisha nitawatamanisha, nitawapa tamaa. Wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am. Ninapopataka ni hapa. Iblisi akaongeza kitu akasema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha mpaka watafikia kubadili uumbaji wake Mungu. Mungu atawaumba hivi, wao watakuwa hawataki, wanataka hivi. Hayo aliyasema Ibilisi huko mbinguni. Wanawake watusikilize, wote wanayafanya haya wajue kwamba ni katika mbinu za Iblisi lain. Kisha Mungu akaeleza akasema, waman yattakhidhi shaitana min duni llah faqad khasira khusranan mubina, na yote ambaye atakayemfanya shaitani kuwa ndio mlinzi, shaitani kuwa ndio wali wake kinyume cha Allah, hakika huyo amepata hasara, kupata hasara kuliko kuwa wazi kabisa kabisa. Yaiduhum wa yumannihim, Mola wetu anatuambia kazi ya Ibilisi ni kuwaahidi na kuwatamanisha. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, na hazikukuwa ahadi za shaitani isipokuwa ni udanganyifu mtupu. Mwisho anamaliza anasema ulaika ma'wahum jahannam wala yajiduna anha mahisa, hakika hao mafikio yao ni jahannam, waliyadhu billah. Mungu atukinge na moto wa jahannam. Kisha anasema na wala hawatopata makimbilio ndani ya moto huyo. Hii ni ahadi ya kwanza Ibilisi alisema kuhusu wanawake wenye kubadili maumbile. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke mwenye kubadili rangi yake ya ngozi. Mwanamke wa pili, mwanamke nambari mbili ambaye anatembea na laana za Allah ni mwanamke mwenye kujiweka tatuu katika mwili wake. Mwanamke mwenye kujichapa tatuu katika mwili wake ni mmoja katika wanawake waliolaaniwa. Aliyasema haya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ipo katika kitabu cha Imamu al-Bukhari, ni hadithi nambari 4886. Muslim katika sahihi yake alipitisha kwa nambari 2121, hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume alisema wazi wazi, laana Allahu alwashimati walmustawshimat. Mwanamke nambari mbili na nambari tatu, Mtume anasema amelaaniwa mwanamke mwenye kujiweka tatu na mwenye kujiweka tatu vyovyote itakavyokuwa, sawa amechora mtu, sawa amechora ua, sawa ameandika maandishi, vyovyote itakavyokuwa, akishajiweka chapa, akajiweka tatu katika mwili wake, Mtume anasema mwanamke huyu ana laana zake Allah jalla fi ula. Na si mwenye kuweka tu, hata yule mwenye kuwekwa, mwenye kuchukua kalamu akawa kazi yake ndo kumchora mwenzie, yule mwenye kuchora na laana na huyu mwenye kuchora, wote wana laana zake Allah. Mwanamke nambari mbili na nambari tatu huyo. Mwanamke nambari nne na nambari tano. Katika hadithi hii hii Mtume akasema wanamisati walmutanamisat, Mwanamke mwenye kunyoa, mwenye kutinda nyusi na mwenye kutindwa. Mwanamke nambari 4 ni mwanamke mwenye kutinda nyusi. Mwanamke nambari 5 ni mwanamke mwenye kutindwa, na hii ndo mitindo ambayo wanawake wa zama hizi wameona kuwa ndo fashion, ndo imekuwa kiingia mji. Watizame mama harusi wote wa zama hizi, utakuta hali ndo kama hizi, mipodo imejazana na laana zake Allah tabaraka wa taala. Mwanamke amejaa laana kuanzia juu kwenye unywele mpaka kwenye ukucha. Mwanamke mwenye kutinda nyusi na mwenye kutindwa, hao wote wako katika laana za Allah. Sasa wanawake wa zama hizi si kutinda tu, bali wenyewe wananyoa kabisa. Anachukua kiwembe anazitoa zote. Ukimuona mwanamke wa namna hii, basi ni mwanamke mmoja katika wanawake ambao wanalaaniwa usiku na mchana. Aliyasema hayo Bwana Mtume Muhammad. Mwanamke nambari 1, mwanamke mwenye ni mwanamke mwenye kujiweka tatu katika mwili wake. Mwanamke nambari 3 ni mwanamke mwenye kumweka mwenzie tatu katika mwili. Mwanamke nambari 4 ni mwanamke mwenye kutinda nyusi. Mwanamke nambari 5 ni mwanamke mwenye kutindwa nyusi. Mwenye kutinda na laana na mwenye kutindwa wote wana laana. Mwanamke nambari 6, Mtume akasema walmutafallijati lilhusni, ni mwanamke mwenye kuweka mwanya kwa ajili ya uzuri. Asili yake hana mwanya, lakini akaenda kwa fundi anayemjua yeye, meno yake ya mbele haya mawili, jino limoja likasogezwa kulia, jino la pili likasogezwa kusoto, akapata mwanya bandia, ili mradi tuna yeye akicheka onekane na mwanya, akicheka onekane ni mzuri. Mwanamke mwenye kufanya hili ana laana zake Allah tabaraka wa taala. Aliyasema Mtume walmutafallijatu lilhusni, walmutafallijati lilhusni, wanawake wenye kuweka mwanya kwa ajili ya kutafuta uzuri. Huyo ni mwanamke nambari 6. Mwanamke nambari 7, Mtume akasema almughayirati khalqa Allah. Huyo tutakuja kumrudilia huko mbele tunapoelekea. Mwanamke nambari 7 na nambari 8 ni mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuungwa. Aliyasema Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari kwa nambari 5940, Muslim kwenye sahihi yake ni nambari 2124. Hadithi ya Abdullah ibn Umar, anaeleza Abdullah anasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alwasilata walmustawsila, hakika Mtume juu lake sala na salamu amemlaani mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuungwa. Hapa tutaweka kikao kifupi. Kuna tofauti kati ya kuunga nywele na kufunga nywele. Wanawake watusikilize vizuri. Kuna tofauti kati ya kuunga nywele na kufunga nywele. Kufunga nywele hakuna shida, shida inakuja kuunga nywele. Kufunga nywele kuna msuko ambao unaitwa mavi ya mbuzi. Wanawake wanajua mavi ya mbuzi ni kufunga nywele. Lile halina tatizo, ni nywele yake imeshika alafu ikafungwa. Hata ile nywele yenyewe utaona ni kubwa kuliko uzi uliopo. Kuna msuko unaitwa maliboto. Msuko huyu mwanamke amefunga nywele, hajaunga nywele bado. Kwa akisuka maliboto, pamoja na kuwa ataweka uzi, lakini pale amefunga, hajaunga. Kufunga hakuna shida. Shida inakuja kuunga nywele. Kuunga nywele ni vipi? Ni mtu anachukua nywele bandia kisha anaiunganisha na nywele yake asili. Anachukua nywele yake asili anaunganisha na nywele bandia. Utaona hata ile nywele yake ilivyokuwa ndefu. Baadhi ya wanawake tunawaona wakikaa, utaona shungi zao zimetunatuna, utafikiri ni minara ya misikiti. Zile nywele zile pale ameunga, na mwanamke yote mwenye kuunga nywele anaingia katika laana. Inawezekana asitumii nywele bandia, akatumia uzi. Kuna uzi nene zile nene nene zile, akachukua uzi wake Akaunga pamoja na nywele yake asili. Akiunganisha tuna nywele asili, huyu ameunga nywele tayari, ameshaingia katika laana zake Allah tabaraka wa taala. Na si mwenye kuunga na mwenye kuungwa, bimaana msusi na mwenye kusuka wote wanalaaniwa. Na kama wapo wanawake wenye kusuka watusikilize, asije mwanamke akataka umsuke misuko ya namna hiyo kwa ajili tu ya kupata franka 5,000 10,000, wewe ukakubali kuchukua 5,000 na huku unabeba laana zake Allah tabaraka wa taala. Hakija mwanamke wa aina yoyote kutaka umsuke misuko ya namna kama hiyo, basi usikubali, kwa sababu utakuwa umeingia katika laana zake Allah, kwa kuwa Mtume amesema amelaaniwa mwenye kuunga na si mwenye kuunga na mwenye kuungwa. Yule mwenye kusuka na laana na yule mwenye kuweka kichwa chake akasukwa, wote wana laana zake Allah tabaraka wa taala. Uislamu haujakukatazeni wanawake kujiremba, Uislamu haujakukatazeni kujipamba. Suka kanyera hamna shida, suka kamtungi hamna matatizo, suka hata ndevu za Usama kama zipo hamna shida, lakini tazama utakavyokwenda iwe chini ya misingi ya sharia za Mungu na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Haya tunayoyasema, wanawake asilimia kubwa wa zama hizi ndio wanadumbukia ndani yake. Waislamu tupo katika zama ngumu. Ili tuzungumze mwanamke nambari 9, tuko katika hatari na zama nzito kweli kweli, na wanawake wasipokuwa makini na wakajichunguza kweli kweli, basi wanapoelekea ni pabaya zaidi mno. Naam. Sasa hivi imefikia kila kitu cha wanawake kimekuwa bandia, kila kukicha wao wanatuletea mambo mapya. Sasa hivi kumekuwa na kope za bandia, utawaona hata katika harusi zao, mama harusi yule amewekwa kope, utazani zimekaa kama miamvuli, zimekaa katika jicho lake vile, zinachomozea vile. Sasa hivi kuna kucha za bandia zimetokelezea, utafikiri kama ni jini zimekaa vile. Sasa hivi kuna maziwa ya bandia, makalio ya bandia, kesho watatuletea pua la bandia, wataleta na sikio la bandia. Sasa hivi kila kitu kitakuwa ni bandia bandia, mwanamke yeyote atakuwa bandia. Hali nzito kweli kweli. Sasa mwanamke nambari 9, kila mwanamke atakayeweka kitu cha bandia ameingia katika laana zake Allah tabaraka wa taala. Mwanamke ambaye atakaunga kucha bandia ana laana. Mwanamke ambaye atakaweka kope ya bandia ana laana. Mwanamke ambaye atakaweka makalio, maana wanawake sasa hivi kila mmoja anataka aonekane kana kwamba ana makalio makubwa. Wote hawataki makalio madogo, kila mmoja sasa anataka makalio makubwa. Wanakuwa na makalio ya bandia. Ukiweka makalio ya bandia una laana. Kila kitu cha bandia utakachokiweka una laana. Yote haya yanaingia katika maneno ya Mtume aliposema almughayirati khalqa Allah, wanawake wote wenye kubadili maumbile uumbaji wake Mungu, wote wanaingia katika laana. Ni hatari kweli kweli. Tizameni katika harusi zetu mutaona. Alafu niwape tambihi wanawake, wasidhani utaona mwanamke mama harusi amepodolewa mpaka anakuwa kama sanamu la kizungu kwa mpodo. Mama harusi huyo anageuka mpaka anakuwa unamsahau ni jini sio jini, amewekwa usoni rangi 7 zimekaa katika uso wake. Hayo mnaoyafanya msidhani kwamba ndio yanamvutia baba harusi, ni kujidanganya. Baba harusi amempenda mama harusi mara ya kwanza alipomwona tu alimpenda, ndio maana akakubali kumwoa. Na wakati alipomwona mara ya kwanza, hivyo vyote alikuwa hana navyo, hivyo vyote mnaweka vya haramu vya laana, vyote alikuwa hana navyo. Baba harusi kamwona barabarani ile mara ya kwanza akampenda, ndio maana akamuoa, na vyote hivyo alikuwa hana. Ibilisi asitufumbi macho kiasi hicho. Kila tunachodandia, tunachoona, tunataka kuvaa. Sisi ni Waislamu, na ifikie mahala tujitambue na tujielewe kama sisi ni Waislamu. Kwa hiyo kuvaa vitu vya bandia vinaingia katika laana zake Allah.
Na ulama walieleza wakasema yote haya ni mamnuun lidukhulihi fi haddi taghyiri khalqillah, yote yamekatazwa kwa sababu yanaingia katika kipimo cha kubadilisha maumbile yake Allah jalla fi ula. Huu ni mwanamke nambari 9. Sikilizeni wanawake, watusikilize kweli kweli. Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Mtume anasema kuja pale Maka ilionekana kwamba ni mambo ya ajabu, mpaka walikuwa wakimwambia Mtume, ajaala alalihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, kana kwamba analeta mambo ya ajabu. Mtume akazungumza wasayaudu, future. Huyu Uislamu mnauona utarudi ugeni, ni jambo anaonyesha kwamba baadaye haya mafundisho ya Uislamu yataonekana ni mageni kama yalivyoanza. Kisha Mtume akasema fatuba lilghuraba, ongera bishara kwa wale watakaonekana wageni zama hizo. Masahaba wakamuuliza, wamal ghuraba ya Rasulullah, au wageni ni watu gani? Mtume akasema alladhina yuslihuna idha fasada nnas, ni wale ambao watakaotengeza wakati watu wameharibu. Jitahidini wanawake munaomwogopa Allah, muingie katika watu ambao Mtume alisema ni wageni. Mambo ya kutuingiza motoni zama hizi yako chungu mzima, usipokuwa makini utakwenda kuchomwa kama samaki, na Allah atukinge na hilo. Mwanamke nambari 10 ni mwanamke anayevaa mavazi ya kiume. Aliyasema hayo Bwana Mtume katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daud katika sunani yake, ni hadithi 4098 nambari, Ibn Majah hadithi nambari 1990, 1903. Alimamu Ahmad katika musnadi wake amepokea kwa nambari 8309. Abu Huraira anasimulia, laana Rasulullahi sallallahu alayhi, laana Rasulullahi arrajulu yalbasu libsata almar'ati walmar'atu talbasu libsata arrajuli. Asema Mtume amemlaani mwanamume mwenye kuvaa kivazi cha kike na mwanamke mwenye kuvaa kivazi cha kiume, wote wamelaaniwa. Hapa nizungumze na wanawake waolewaji. Wanawake waolewaji, kanzu ya mumeo si kanzu yako. Inafikia wakati mwanamama anapokuwa katika pirika pirika za kufua, unamwona anachukua kanzu ya mume wake anadumbukia ndani yake. Kanzu ya mume wako si kanzu yako. Sandala ya mume wako si kiato chako. Ukijimiminia kanzu ya mume una laana zake Allah tabaraka wa taala, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Nguo ya kiume ni ya kiume na nguo ya kike ni ya kike. Nguo yako wewe ni gauni, nguo yako wewe ivae kama ya mume ni ya mume na ya kwako ni ya kwako wewe kama mke. Na hapa vile vile tuweke kikao kifupi kwenye masala ya mavazi. Ulama walisema desturi ya sehemu, urfu na ada ya sehemu vile vile itatazamwa. Naam, kama hapa nyumbani kuna nguo inaitwa taulo. Sisi tumezoea lugha ya nyumbani tunasema eswime. Ukiulizwa ile nguo ni ya mwanamke au ni ya mwanamume, jibu lake sawa na urfu ya nyumbani, sawa na desturi ya nyumbani, ni nguo inatumiwa na wote, ni nguo ambayo anaitumia mwanamume na anaitumia mwanamke. Sasa urfu itatazamwa, maadamu ni nguo inatumiwa na wote kwa hiyo sehemu, kwa huyo wakati, akitumia mwanamume jaiz, akitumia mwanamke jaiz, hamna shida. Akitumia mwanamume hamna shida, akitumia mwanamke hamna shida. Mpaka katika viato, tuna viato vinaitwa mapapa, au watoto wadogo wanavaa viato vinaitwa ebo ebo. Hivi viato hatutofautishi kwamba hivi ni vya mwanamume au ni vya mwanamke, wanavaa wote, hukumu inachukulia kwamba ni vya wote. Lakini vile ambavyo ni hasa vinajulikana hivi ni vya mwanamume asivai mwanamke, na vile ambavyo vinajulikana hivi ni vya mwanamke asivai mwanamume. Ni kama Wamasai. Masai mmeshawaona katika desturi zao, Wana maguo ya rubega. Hata sisi zamani mababu zetu walikuwa na zile nguo za rubega. Desturi kama eneo hilo linakubaliana, wanaume wakivaa ni sawa, wanawake wakivaa ni sawa, hamna shida kuvaa nyote. Vile vile nichukue nafasi kuambia kuna wanamume tunawaona wanakuja msikitini anavaa kikwembe. Kikwembe ni nguo ya mwanamke. Anakuja kama ni kikwembe cha mke wake, kama ni cha dada yake, kama ni cha mama yake, ndo anakuja anajifunga na salia. Ukivaa kikwembe una laana, kwa sababu kikwembe ni nguo ya mwanamke. Kikoi je? Kikoi nguo ya mwanamume, wala ina shida hiyo, lakini kikwembe nguo ya kike. Amelaaniwa mwanamke mwenye kuvaa nguo ya kiume. Huu ni mwanamke nambari 9. Nambari 10. Mwanamke nambari 11 ni mwanamke mwenye kujifananisha na wanamume. Mtume alisema laana Allahu almutashabbihina binnisai min arrijali walmutashabbihati min annisai birrijali. Allah amewalaani wanawake wenye kujifananisha na wanamume. Tunaona katika mitaa yenu, sijui kule kwetu wapo baadhi ya wanawake ni mwanamke ndiyo, lakini anajifanya kama mwanamume, mavazi yake ya kiume kiume, marafiki zake ni wanamume, hata uongeaji wake wa kiume, kutembea kwake mwanamume, na huyo kila mwezi anaingia period. Mkimuona mwanamke wa kama hiyo, wa namna kama hiyo, mujue chanamke kama hicho kina laana ya Allah, ndio maana kimefikia kufikia huko. Chanamke chochote atakayejifananisha yeye ni mwanamume mwanamume, wakati maumbile yake asili ni ya wanawake, basi mutambue huyu ana laana za Allah. Kayasema hayo Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni mwanamke nambari 11. Mwanamke nambari 12 ni mwanamke ambaye atakaitwa na mume wake kwenye firashi yake kisha akakataa. Aliyasema hayo Mtume, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadbana 'alayha la'anataha almalaikatu hatta tusbih. Mtume anasema mwanamume atakapomwita mkewe katika firashi yake, mwanamke akasema kwa kinywa kipana sitaki, ilo jambo likamkasirisha mwanamume. Mtume anasema malaika wanamlaani mwanamke yule kuanzia pale mume atakapokasirika mpaka alfajiri itakapochomoza. Huyu ni mwanamke nambari 12, ana laana zake Allah tabaraka wa taala. Mwanamke nambari 13 ni mwanamke mwenye kushevu upara. Mwanamke mwenye kushevu upara. Uislamu hautaki wanawake kukaa bila ya nywele. Mwanamke akatoa nywele zote akakaa kama Anti Maria. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu umewapendezesha watoto wa kike, na naam, Uislamu umewalea wanawake wamekuwa wazuri, na hilo halipingiki. Wanawake wetu ni wazuri kuliko wanawake wa upande wa pili, halina shaka. Kinachowapelekea kuwa wazuri ni jinsi Uislamu ulivyowalea, mpaka zile shungi zinawafanya kuwa wazuri. Kama huamini wewe kama mwanamke, fika nyumbani, kaa kwenye kioo, ujitazame aliyekuwa wewe umejitanda na hijabu, kisha baadaye ondoa shungi yako, weka kando, ujitizame mara ya pili, alafu utajipa compare mara ya kwanza na mara hii, jibu utakaa nalo kichwani mwako. Wanawake Uislamu umewalea kwa uzuri, ndio maana Uislamu ukawataka wajipambe, wavae reni, wakae na vikomo, wavae bangiri, wavae cheni mpaka za dhahabu. Uislamu ukawambia wavae, umewataka wasuke, wawe na nywele, si kama wanawake tunawaona wa upande wa pili. Nyie hamjawaona wanapita barabarani, amekaa kaparua nywele zote, amekaa upara kweli kweli, hana cha hereni. Na wengine wameanza kuvaa hereni baada ya kusoma kwetu sisi, walikuwa hawana desturi hizo. Mwanamke anapita barabarani yeye na ngedere, afadhali ngedere, ametembea uchi na gisi ana nywele ndo kabisa. Ukimtazama ngedere na yeye afadhali ngedere. Uislamu umewapendezesha watoto wa kike. Kwa mwanamke hanyolewi nywele zote, na ndio maana mpaka hija, watazame mahujaji wakienda hija, wameambiwa kuna Tena wanamume wanaambia kuna kupunguza na kunyoa, lakini kunyoa ndo bora, wanaambiwa wanamume. Mwanamke je? Mwanamke anaambiwa asitoi katika nywele yake isipokuwa unywele ambao utalingana sawasawa na ncha ya kidole, ndo wakate katika nywele. Dalili ya kuonesha kwamba mwanamke nywele zake hazitoki. Na kuna baadhi ulama katika madhahib, nyote mnafahamu mtoto akizaliwa kuna kumnyoa nywele, sawa na hadithi ya Mtume alivyozungumza, kullu ghulamun murtahinun bihaqiqati, kasema hivyo kwa mwanamke mwa mtoto anafanyiwa hakika, anapewa jina katika zile siku 7, ananyolewa nywele yake. Wako ulama walikataa wakasema mtoto wa kike hanyolewi nywele, awe mdogo mpaka anakuwa, nywele zake waziache hivyo hivyo. Wako katika ulama walisema mtoto mdogo anyolewi, atanyolewa mtoto wa kiume. Wengine wakasema la, ataingia katika umu. Maana hadithi ya Mtume ilionyesha ni mtoto wa kike, wakafanya kiasi wakamchukua, ilionyesha ni mtoto wa kiume, kullu ghulam. Wao wakafanya kiasi wakamchukua na mtoto wa kike wakamuingiza mule, lakini wengine walikataa hanyolewi. Kwa mwanamke atakayenyoa nywele zote kabisa anaingia katika laana zake Allah tabaraka wa taala. Mwanamke wa nambari 14 na ndio mwanamke wa mwisho tunamaliza naye, na huyu ndo mwanamke hatari kweli kweli. Mtume alipomzungumza huyu mwanamke alishindikiza na maneno mazito magumu kabisa kabisa. Mtume alikaa na masahaba akawaambia, sinfani min ahli nnari lam arahuma, aina mbili ni za watu wa motoni. Mtume anawaambia aina mbili ni za watu wa motoni, kisha anasema lam arahuma, sijawaona bado. Yani zile zama zake Mtume anasema hawajatokea, hajawaona katika hizi zama, kana kwamba Mtume anaashiria watakuja, na la shaka zama hizo ni zama zetu, haina shaka ni zama zetu tulizo nazo. Akaanza kutaja aina ya kwanza ituhusu, aina ya pili akasema wanisaun kasiyatun ariyat. Sikilizeni, alafu bilasafi shadidi, wanawake zetu wale waliosema, alafu hana aibu kupita mpaka mbele ya wazazi wake, haoni aibu kupita mpaka mbele ya mashehe zake, haoni aibu, amekosa haya mtoto wa kike kiasi hicho, anapita mbele za watu. Sifa yake ya kwanza, anatembea uchi. Yeye anavaa tunguo kwa hesabu zake anajiona amevaa, lakini uhakika wa mambo iko uchi. Sifa ya kwanza. Mailatun mumilat. Sifa yake nyingine, amejipwara, amejipamba huyo, usoni kaweka rangi saba, akitokelezea kwenye kona unaanza kuona rangi ya mdomo kabla ya kumwona mwenyewe. Sifa yake nyingine hiyo. Sifa yake nyingine akasema akitembea anatembea kwa mwendo wa madaha na maringo, ili tu wawatamanishe wanamume. Sifa yake nyingine, ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao vimetuna utafikiri ni manundu ya ngamia. Asema Mtume, ngamia ilivyoumbwa, tazama kule kwenye mgongo wake utaona kuna kitu kimepanda hivi, kale kalikochongoka ndo kanaitwa nundu. Anasema utaona vichwa ndo yale mawigi wanaweka, manywele wanaweka ya bandia, manywele ya kuungaunga wanaweka. Hizo ndo sifa za huyo mwanamke. Mtume alipomaliza kuyasema haya, anavaa uchi, anajipwara kweli kweli, alafu anatembea kwa madaha na maringo. Mtume akasema la yadkhulna aljanna, wanawake kama hawa hawaingii peponi. Mtume anakataa kata kata, hawaingii peponi. Si kuingia peponi tu, wala yajidna rihaha, hata harufu ya pepo hawatanusa, harufu ya pepo hawanusi tena. Mtume akasema wa inna rihaha la yujadu min masiratin kadha wa kadha, ili acha kuingia peponi, kusema wapate harufu ya pepo. Wanawake kama hao ni miaka nenda miaka rudi. Wanawake 12 hawa 14 wote wako katika laana zake Allah. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashabihi shurafa. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum Wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasina lah. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Na kitimisha hutuba yangu nikisema hao wanawake tuliosoma 14 wote wako na laana za Allah na wote wako chini yenu nyinyi wanamume. Yule anaitwa baba nyumbani mwake kuna hali kama hizi, hajue kwamba atakuwa masulia mbele ya Mungu. Wazazi wengine tunawashangaa kweli kweli. Haya maneno mimi ninayasema mara nyingi, wakati mwingine nikiyasema wanatokea watu wazima wanasema yule kijana bado mdogo hajajua mambo, lakini ukweli lazima tuuseme, ukweli unasemwa. Kuna mambo mengine akina baba nyinyi mtakuwa na dhima mbele ya Mungu. Wewe ndo baba ndani ya nyumba, wewe ndo Mwenyezi Mungu amesema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanamume ndo wasimamizi wa wanawake. Nyumba ikenda kombo, baba ndo utaulizwa. Wengine watoto wangali na wazazi wanafanya mambo ya hovyo kweli kweli, na nyinyi wazazi mnatazama. Tatizo ni ende Kampala, mwanamke ndo kusafiri ende Dar es Salaam kufanya biashara. Wanawake sasa hivi ndio wameanza kwenda Dubai. Wanawake wengine tumewatuma Qatar na Oman na Saudia kutafuta pesa. Wewe mwanamume kazi yako imekuwa ni kukaa kwenye magenge ya kahawa na kikombe. Wewe ni mjuaji wa kila kitu, ulimwengu wa soka wewe unajua, mambo ya siasa wewe ndo unajua, kwenye mambo ya dini mufti mkubwa. Wewe kazi yako imekalia tu ndo hiyo. Mtoto akitaka daftari ni mama, mtoto akitaka kula mama, mtoto akitaka kula mama. Majukumu yako umeyampa mama, matokeo yako baba unakuwa hauna kauli ndani ya nyumba. Kila utakachokisema hakisikiki kwa sababu majukumu yako umeshampa mama. Mama ndo sasa ndo anakuwa yeye ndo msimamizi. Nyumba nyingi zimeharibika kutokamana na hilo. Majukumu yenu wanamume mumeyatupa, mumewapa wanawake ndo wamebeba majukumu yenu, na ndo maana watoto wa kike wengi wameharibika, kwa sababu we baba ukitaka kusema unanyamazishwa na mama, kaa kimya, huna la kusema, unaemelewa, utasema nini? Unakaa kimya, na ndo maana mambo yanaharibika. Kosoweni haya ndo tutafika tunapoelekea. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khaira nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. فامتثال لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى الكتاب وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدي شباب المسلمين، اللهم اهدي فتيات المسلمين، اللهم اهدي أمهات المسلمين، اللهم اهدي فتيات المسلمين وهدي أمهات المسلمين. زدنا ولا تنقصنا، ارحمنا ولا تعذبنا، آثر ولا تعثر علينا، ارفع مكتك وغضبك عنا، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.